Na watoto tuliokuimbia kwenye shughuli yako.
Nawapenda sana,
Watu watarajie nini kutoka kwako?
nawakaribisha sana.
Tunashukuru, asante. Tutapenda sana ukienda katika ndoa yako ukakae utulie, uilinde ndoa yako, upendezeshe ndoa yako. Wewe unalionaje hilo?
Hapa nakutana na baba mzaa Chea ambaye tutaenda naye kupiga naye story naye ili kujua namna ambavyo familia imejipanga katika shughuli nzima ya send off ya binti yao kufika. Lakini kabla sijaendelea mbali, basi niweze kumkaribisha mtangazaji mwenzangu anajulikana kwa jina la MC Zuena Gold. Yeye ataendeleza gurudumu hili la kuweza kupiga story na baba.
Baba, unaweza kutuambia nini kwenye sherehe yetu ya leo?
Naam, asante sana. Mimi ya kusema ninayo mengi kweli, lakini pamoja na kwamba ni mengi zaidi, cha kwanza ni shukrani. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Ninavyosema shukrani, namtanguliza Mwenyezi Mungu mpaka mahali hapa nilipo. Bila Mungu hichi kilichotokea hapa, nadhani kila mmoja wapo hapa angeweza kukiona. Kwa hiyo kwa haya awali yote yaliyotokea, mimi nashukuru sana ndugu zangu kunikimbilia. Pia kwenye kazi kama hii hapa tunajifunza mambo mengi. Unapokutanisha ndugu na jamaa kama hivi, ni utamaduni tosha kwa sisi wa Afrika kujua itikadi zetu ni za upendo zaidi kabisa. Ni ukija kuangalia, mimi ni balozi. Nikiwa kama balozi ni mwanasafa wa jamii yote nzima. Mapungufu kwa binadamu hakuna anayoyakosa. Niliowakosea binadamu kama ndugu zangu, ndugu na jamaa, marafiki, kwanza kwa yale yote naombeni nisamehewe. Ninapokuwa nimefunguliwa kifungu cha kusamehewa kwenye jamii, ndipo kazi yangu inabarikiwa. Inapokuwa imebarikiwa, nitafanya vitu vingine, hata kila mmoja nitakayemwaminisha, nitakapoongea ataamini kwamba huyu yuko sahihi. Kwa yale yote ninayoyaongea hapa, yote ni shukrani, kwa sababu ni moja ya kujifunza ndani ya umati kama huu. Unapokuwa na binadamu au umma wa watu, kwanza haitakiwi wewe ukawa juu zaidi ya wale. Mimi ni mmoja, wenyewe ni wengi, kwamba hata kukitokea kitu mimi nadhani kama sisimizi kabisa. Kwa hiyo napongeza sana, yani mengi ya kuongea ninayo, ila sidhani kama nitazidi kuongea, yote yanajaa furaha, sababu yote ni kama ya kujifunza. Yani mimi katika maisha yangu, falsafa yangu ni kujifunza, sio kwamba nimefuzu, hapana. Mimi kila mara najifunza. Ninapoalikwa na mwenzangu naenda kujifunza, ninapomwalika mwenzangu pia najifunza, sababu hata nikimwalika mwenzangu sio mimi nimefuzu, na mimi mwenyewe najifunza pia, kuna wenzangu wanaona. Kwa hiyo uliyoyaona hapa, basi kama yapo madhaifu, basi tutasaidiana kibinadamu. Kama
Je, nikiwa kama mimi MC, tukitoka tumefanya sherehe yetu hapa nyumbani, tukitoka hapa tunakwenda ukumbini. Ukumbini sehemu gani?
ukumbini ni pale maeneo ya eneo la soko la samaki mbele kidogo, karibu na gulio la Jumamosi, panaitwa Texas, kitongoji Mgudeni.
Wanapaita New Texas Pub, kitongoji Mgudeni. Je, pale katika New Texas Pub ndani ya ukumbi ule wetu umetuandalia nini labda?
Naam. Mimi kama mzazi siwezi kusema nimewaandalia mimi peke yangu. Mimi kama mzazi nimeshirikisha kamati, labda akiwemo mwanakamati kidogo anaweza kagusia, je, nini kimefanyika? Japokuwa picha kidogo naweza nikagusia, pale kuna ndizi, pale kuna nyama kuku, pale kuna vinywaji mbalimbali. Sasa nikianza kutaja vinywaji haviwezi kujulikana, vingine nitakakuta vimepitiliza, vingine naweza nikateleza, si kweli, lakini kuna vitu vya kutosha kadri Mungu alivyojalia.
Sawa, nikiwa mimi kama MC, unawaambiaje wageni wako waalikwa katika ukumbi wako wa Texas New Pub?
Naam, nawaaminisha kabisa wewe MC, kama MC jimwage, burudisha, jiamini, na miongoni mwa mtu kama wewe ulikuwa mwanakamati, nadhani unajua kabisa dira ya sherehe hii imelengwa nini na sherehe hii imekaaje. Kwa hiyo nadhani haiko kinyonge, haiko Tuseme kiubabe sana, yani yuko kibinadamu kama binadamu wengine. Mimi nashukuru sana kuwepo maeneo haya kwa sababu hata mimi ni mojawapo mwa jamii ipo inayonizunguka na mabalozi wenzangu, pia niko chini ya mwenyekiti wa kitongoji, pia na mwenyekiti wa kijiji akiwemo diwani, kwa ujumla ni kata. Kwa hiyo mimi nashukrani sana kwa ngazi ya viongozi wa hatua zote kwamba tupo pamoja na mimi na mimi niko pamoja na wao, kwa sababu taratibu hizi zimezingatiwa kwa utaratibu unaotakiwa kisheria. Pia nakipongeza Chama cha Mapinduzi, mimi kuniona kama balozi naweza kukaimu nafasi kama ya ubalozi ndani ya eneo hili. Pia nawapongeza chama, sina cha kuwalipa, ila wao waweze kuangalia, je, gurudumu la chama tunalipeleka kiaina gani, sababu kazi ya jamii katika eneo husika ndani ya nyumba 10 ni ngumu.
Karibu mgeni.
Asante ndugu MC. Kwa majina naitwa Mamwisho Kibwana Abdalla aka Mama Bahari, pia ni balozi. Nimefika hapa kwenye shughuli hii ya balozi mwenzetu anaofanyia send off binti yake. Pia mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Dumila. Nimefurahi sana kwa siku hii ya leo kwa balozi mwenzetu kumuaga binti yake. Kwa kweli shughuli imependeza sana, na shughuli hii hapa ni mwanzo, na hapa ndio tuko nyumbani, eneo la kwenye shughuli. Kwa hiyo tunasema jamani, wageni wenzangu, karibuni sana, karibuni sana sana sana.
Je, ndugu mgeni mwalikwa, unaionaje shughuli ya Jenifa Juma binti Nyamunga kwa leo hii?
Kwa kweli shughuli ya Jenifa imependeza, yaani kwa muda huu ni mchana, na kweli nikimwangalia bi harusi wetu mtarajiwa amependeza, na kweli tunaiombea Mwenyezi Mungu amjalie. Leo tunakwenda kumuaga, na itakapofika siku ya harusi yake Mwenyezi Mungu aibariki.
Sawa, unaonaje sherehe hii ilivyofana hapa nyumbani? Na je, ukichukua taswira ya kule utakapokwenda kwenye ukumbi wa New Texas Pub, unaonaje itakuwaje?
Asante MC. Yaani kwa kweli ule ukumbi kwanza ni mpya, ule ukumbi ni mpya, pia ni ukumbi yani ni wa kifahari kwa kweli. Yaani kama nyumbani imekuwa hivi, huko ukumbini sijui itakuwaje, japo sijafika, lakini kamati nimewapa big up. Kwanza wanakamati wenyewe wako shapu, wamependeza, na balozi na mke wake wote nawapa big up.
Wewe.
Nimeokota dodo na siambiliki hata kidogo. Mwenzenu mimi nimeokota dodo wa peke yangu, wa peke yangu, wa peke yangu, wa peke yangu, jamani, wa peke yangu,